Sasa ni dhahiri kwamba mambo bado kwa gavana Obado. Makachero wa EACC wamekuwa wakipekua faili za kaunti ya Migori na wamefichua ufujaji wa pesa za umma katika kaunti hiyo. Zaidi ya shilingi milioni 73.5 zikiwa zimetafunwa na gavana wa Migori Okoth Obado katika kipindi cha mwaka wa 2014 na 2017. Hata hivyo, lililowaacha maafisa wa EACC vinywa wazi ni jinsi pesa hizo za wakazi wa Migori zilivyofika nchini Australia, Scotland na Uingereza. Wanawe Obado wakiwa masomoni hapa na baadhi ya pesa hizi zikitumika kulipa karo, matumizi yao ya kila siku na bili za matibabu ya wanawe gavana wakiwa ughaibuni. Sasa kiongozi wa mashtaka Noordin Haji anamtaka gavana Okoth Obado kukamatwa pamoja na mwanawe wa kiume Dan Achola Okoth, bintiye Susan Scarlett Okoth, Evelyn Okoth ambaye ni mwanawe mwingine wa kike na Jerry Zachary Okoth mwanawe wa kiume. Kulingana na pekua pekua za EACC, shilingi milioni 38.9 zilifika Uingereza, Australia na Scotland kwa wanawe watatu pamoja na ununuzi wa magari mawili ya kifahari ya Toyota Land Cruiser V8. Kitoweo cha gavana katika sakata hii ikiwa shilingi milioni 34.5 ambazo gavana Obado bado alimjali mwanawe wa kike Evelyn Adhiambo Okoth na kumnunulia nyumba ya kifahari katika eneo la Loresho Ridge hapa Nairobi. Ni dhahiri mchovya asali hachovi mara moja. Aliyekuwa akimwezesha gavana kuingia katika mkoba wa umma ni Jared Peter Kwanga anayefanya biashara na kaunti hiyo, ikidaiwa kuwa Kwanga ni mshiriki wa karibu wa gavana Obado na kutumiwa kukusanya kiinua mgongo cha gavana katika kila kandarasi. Kwa sasa gavana Obado anatakiwa kufika katika afisi za EACC mjini Kisii saa 2 kesho asubuhi. Stephen Letoo, runinga ya Citizen, Nairobi.